Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ndugu zanguni, ningependa tukumbushane kuhusiana na faida za elimu, hasa hasa elimu ya kisheria. Elimu ya kisheria, elimu ya Uislamu, ziko faida nyingi ambazo zinapatikana. Ahiba, faida ya kwanza, awalan, mtu akiwa anatafuta ilmu, faida ya kwanza ambayo anaipata ni raf'ul jahl, ni kuondosha ujinga, kwa maana ya kuondosha kile ambacho alikuwa hakijui. Na aljahalu ni dhiddu ilm, maana ni kinyume cha ilmu. Mtu ambaye ana ilmu na mtu ambaye hajui, basi huitwa mjinga, kwa maana hafahamu, hana utambuzi wa hicho kitu. Hiyo ni faida ya kwanza. Thaniyan, faida ya pili ahiba, ni rafu darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anakunyenyua kidaraja. Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa unatafuta ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala ananyenyua daraja yako, na hii ndiyo mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua wale ambao wameamini miongoni mwenu, anawanyanyua. Lakini walladhina utul ilma, na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawapa ilmu, darajat, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja la juu kuliko wale ambao wamemwamini tu na wakawa wanatenda matendo mengine mema, wanasali, wanafunga, wanafanya kadha, wanajitolea katika khairati mbalimbali. Lakini angalia huu umaalumu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawapa wale wenye kutafuta ilmu. Faida ya tatu ahiba, na ya mwisho ni Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na jambo la kutafuta ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia wepesi huyu mtu njia ya kuelekea moja kwa moja peponi. Ewe ndugu yangu ambao unataka pepo, ambao kila siku unajikita katika kuitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, unajikita katika ibada, hebu njoo uipate pepo katika suala la kutafuta ilmu. Njoo Allah subhanahu wa ta'ala akupe pepo katika jambo la kutafuta ilmu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, yule ambaye atafuata njia katika suala la kuitafuta ilmu, akafuata njia kusudio ni kuitafuta ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia wepesi mtu huyu njia ya kwenda peponi.